Tutazidi kwa pamoja basi bila shaka mpendwa msikilizaji, wakati basi wa zile pita pita za kwangu kwa kiduchu tu tupate kujua je, ni yepi yamejiri katika zile pita pita za kwangu. Je, u tayari tuenende kwa pamoja? Naam, na katika zile pita pita za kwangu mpendwa msikilizaji, katika maeneo kadha wa kadha, na kidogo basi niruhusu nianzie eneo la kule Kivaa Masinga. Kule Kivaa Masinga akafika kule ambapo basi inasemekana kwamba kuna dada mmoja katika eneo la Kivaa Masinga alisutwa na wenyeji wakazi washirika wa kanisa moja, wakampiga kelele, especially kina mama. Kisa na maana wanasema kwamba yeye huvalia vibaya akienda kanisani, alafu tabia yake anapenda kwenda kaa pale mbele, kiti ya mbele mbele tu ya pastor akipreach. Kwa hivyo akasema kwamba anakuwa kama Saitani. Anasema huyo dada amekuwa kama Saitani kwa mchungaji. Kwa hivyo mama akaamua akasema wacha tumtetee pastor bwana. Huyu dada ni kama ana nia mbaya, kwa hivyo tumtetee pastor. Haya. Yalifanyika wapi? Nafikiria ni vizuri kule Masinga. Haya, nikatoka kule nikavuka milima na mabonde ambapo si nikafika eneo la Murkan kule Transmara, ambapo kuna kidosho mmoja wa hapa alimtimua mwana wa mpango wa kando, mwana wa mpango wa kando wa babake, akisema alikuwa na njama ya kumfilisi mzee. Yasemekana kwamba huyu ni mzee ambaye ameoa na kwa ndoa yake vizuri, lakini akawa basi si mwaminifu. Na la ajabu ni kwamba mtoto huyo ambaye basi yeye husika naye wa kando, basi akawa anakutembelea huyu mzee sana sana. Mzee anamnunulia vitu na kadhalika. Kwa hivyo basi mke halali wa huyu mzee akafika mahali akafurusha huyu mwanadada, kisa na maana hata anasema huyu anataka kufanya mzee wangu akuwe maskini. Haya. Naposema hivyo yalifanyika kule Transmara, Murkan kule Transmara. Nikavuka milima bonde, mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la Koyonzo Matungu kule Koyonzo, ambapo kuna wezi waliopora mali katika boma la jamaa aliyehamia hapa majuzi, walilazimika kurejesha usiku alipotishia kwamba wangejuta. Yaani alipotishia hivyo akajua huyu kuna venye anatupeleka pahali ambapo si poa. Yaani wezi wanaiba vitu usiku, alafu jamaa alipotishia kwamba atawashughulikia wakaamua kurudisha. Wakajua, walijua hapa ni kubaya. Kwa nini walimwogopa hivyo? Anyway, yalifanyika wapi? Ni Koyonzo kule Matungu. Walijua watarogwa, watapelekwa kwa mganga wa kienyeji. Na mbona nikitishia tu mtu, Mungu atakushughulikia. Mbona mtu asiogope? Mbona watu asiogope Mungu? Haya. Naam, naposema hivyo nikasema basi acha nivuke nikarejea hapa jijini Nairobi, ambapo si kuna kisanga kimoja kilitokea, ambapo si kuna hali ya taharuki ilizuka katika kanisa moja mtaani Kawangware hapa jijini Nairobi, ambapo si jamaa mmoja alipotimuliwa kwa kutumia sheng kutoa ushuhuda. Unajua mimi niko Rieng, niko hiyo mambo Rieng na kadhalika. Kuomoka. Ati Mungu alinisaidia nikaomoka. Alipoanza kutoa maushuhuda kama hizo, hai, kanisa akasema hii hapana, hii si lugha ya Mungu, ya kimungu. Wakamtoa mbio. Sasa sijui walifanya poa au la. Lazima toa sheng na lugha ya Kiswahili, Kiingereza, lugha nzuri, lakini sio sheng. Sheng ni ya shetani, sijui. Aya, lakini basi alifurushwa. Niruhusu basi ni kidogo tu kigusia kwa kifupi. Baada ya kutoka kule nikafika eneo la kule Gatundu Kusini, ambapo kule Gatundu Kusini ilinishangaza kupata eti kuna madai ya watu pale kwamba nduguye Moses Kuria yeye ndiye anaongoza kampeni za BBI kule, na Moses Kuria mwenyewe hapendi BBI. Sasa sijui itakuwa kwaje. Anyway, nimeachia hapo. Na vile vile pia nikafika kule Kitale. Kitale nako kulitokea kisanga kimoja kwa boma moja, ambapo kuna mzee mmoja, unajua mwanaume mmoja tu, alifika mahali akaamua tu acha afanye usafi kwa nyumba yake. Na katika kule kufanya usafi, chini ya kitanda, mvunguni wa kitanda pale kwa pilo chini hapo, kwa mattress hapo chini hapo mbele, akapata, niruhusu niseme hili, mipira ya kondomu ambayo imetumika. Yeye mwenyewe hatumii. Akajiuliza, hii ilikujaje chini ya kitanda yangu? Mke wake alikuwa na kujibu kweli? Sijui. Tuwe waaminifu kwa ndoa zetu, la sivyo siku ya 40 inakuja utapatikana tu. Ilikuwa ni wapi? Kitale. Semi kitu.
Ni katika zile Pitapita za kwangu, make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel, tafuta Victor Mandala, subscribe pale. Ukitafuta tu Victor Mandala, Pitapita za kwangu, andika tu hivyo utapata moja kwa moja, na chini yake kuna neno subscribe, click your subscribe, kando yake kuna notification bell, click your bell, alafu bila shaka utakuwa notified every other time tunapo upload chochote kwenye YouTube hapa. Na vile vile ukiambiwa sign in wakati umeclick subscribe, sign in na Gmail account yako bana, hapo ndipo tutakujuza wakati na upload anything new kwenye mtandao pale. God bless you. Pitapita za kwangu ndio hizo. Subscribe na vile vile kumbuka pia kushare. Mungu akupende wema. Subscribe, notification bell click, alafu share, comment, au sio?